BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Hiki zaidi ni cha utendaji na ni cha kikatiba, kwani kila baada ya miezi miwili tunawajibika kukutana na kujadili mambo yetu. Lakini zaidi ni kuwa tunaelekea katika soko letu jipya. Tumeambiwa tujitayarishe kisaikolojia, na miongoni mwa tulichojadili ni vipi tunajitayarisha kuingia katika soko hilo. Ni kauli ya Faki Suleiman Khatibu, katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara wa soko la Jumbi maarufu Juasoju, mara baada ya kikao kazi kilichofanyika katika ofisi za soko hilo Jumbi.
Hichi kikao hasa ni cha kiutendaji zaidi, kinawasimamisha na kuwauliza na kuwahoji wale watu waliopewa dhamana ya vitengo kuwakilisha maeneo yao ya biashara. Kwa hiyo wanatoa maelekezo ya kile ambacho wamekipata na wamekipanga, lakini pia na kile ambacho kitatoka leo hapa kwenda kwenye utekelezaji. Unaona? Kwa hiyo ndio jambo kuu ambalo leo limetuleta. Lakini swala la soko jipya ni mwendelezo, kwa sababu tumeambiwa tujiandae kisaikolojia. Kwa hiyo hatusubiri kushtuliwa, tumejiandaa vya kutosha. Kwa mfano leo hii tuna ajenda hapo inayojadili masuala mazima ya uniform, kwamba kila mwanachama anatakiwa kuingia soko jipya akiwa yuko na uniform.
Aziza Othman Juma ni mwenye dhamana ya fedha na Mohamed Vuai Makame ni mshauri na mlezi wa wanajuasoju. Ni kipi ambacho katika kikao hicho wamekipeleka kwa manufaa ya wanachama wao?
Lakini tunatarajia kufanya miradi mbalimbali, ambapo miradi mikubwa ambayo sasa hivi tumepropose ni miradi mitatu mikubwa. Kwanza tuna mradi wa Tigo Pesa ambao hatujakuanzisha, lakini tunatamaa kuanzisha karibuni. Mradi wa pili ni mradi wa kuchukua mchele Tanzania bara kuja nao Zanzibar kwa ajili ya kuuza kwa bei nafuu ili wanunuzi waje wengi, tupate mafanikio na sisi vile vile, hata kama tutapata shilingi 100 kwa kilo au 200, lakini ni jumla ya kuwa taasisi inanyanyuka kimaendeleo. Mimi nawaahidi wafanya biashara wanaochangia taasisi hii wasiwe na hofu kwa pesa yao popote ambapo inaenda. Naamini ndani ya mkutano mkuu wanaweza kaona maslahi yalipo, kwa sababu watapewa vyanzo vyote ambavyo mapato na faida ambayo imepatikana kwa ujumla. Naamini kwa moyo wao wakishirikiana au tukishirikiana kwa pamoja, basi maendeleo tutapata kwa sote.
Lengo langu la kwanza ni kuwapa elimu, kwa sababu utakapokuwa wanapata elimu watapata kujitambua. Lakini la pili, kuna malengo endelevu ya dunia yale 17 goals, ambazo hizi ni fursa kubwa ambazo kwa wafanya biashara kuna malengo yao ba. Tukiyafanyia kazi tukaweza kuwaelimisha wao, tukatafuta wataalamu wanaweza kujinufaisha kupitia fursa hizi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba pamoja na kwamba hawazitambui fursa hivi sasa, lakini uwepo wangu katika jumuiya ni mwanzo wa kuweza kuzitambua fursa na kuweza kuzifanyia kazi vile inavyostahili.
Wakati vikao na shura za viongozi zikiendelea, baadhi ya wafanyabiashara hasa wa kipato cha chini wana hofu kubwa ya haki kutendeka katika kupata nafasi ya kutarazaki katika soko hilo. Kwa muda mrefu wamekuwa nao wakifanya shughuli hizo.
Tuna wasiwasi kama husimwa na jumuiya unaweza kukosa nafasi, hata kama una kitambulisho kile cha awali kule ulipiga picha na mkuu wa wilaya ndiye alisimamia hili. Tuna wasiwasi kwamba wale ambao ni wanajumuiya, tuna wasiwasi ndio ambao watapata nafasi, lakini ambao sio wanajumuiya, ambao walianza kule bondeni, tulianza soko la Mombasa, tukaletwa Jumbi kwenye magari ya chupa na majaa, tukafukia mashimo, tukala gharama kubwa. Inawezekana kwa sababu si mwanajumuiya ukaambiwa huna nafasi. Tuna wasiwasi.
Na hofu kama ana mimba, sijui nitazaa mtoto mwanamke au mwanaume, sijui nitazaa nitakufa au nitapona, kwa sababu tumezoea katika masoko mara nyingi ni watu wenye kunyanyasika sisi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye kwamba ni mdogo kama mimi akawa ana 100% ya kupata sehemu.
Na sisi tuna imani kuwa ndani ya soko jipya tutaingia, lakini hofu yetu pia tutapata maeneo ya kutosha kutokana na harakati zetu za kibiashara, kwa sababu mimi kama mimi nikichukua mzigo wa Unguja nachukua daina isiyopungua 3 hadi 4 naingiza kwenye ofisi yangu. Ni mzigo wa Fuso huo kwenda mbele. Nikipakia kazi ya mkoa napakia kuanzia tani 17 hadi tani 28. Ofisi yangu kama ofisi yangu haibebi, lakini mzigo wa tani 28 nashusha kwangu mimi tani 14, namshusha na mwenzangu kilichobaki tunafanya biashara.
Kwa hiyo wasiwasi wetu na hofu yetu, je, humo soko jipya utapata nafasi ya kutosha kama tunavyotumia hapa?
Johari Rajab Kado maarufu Mama Samia wa Jumbi ni mwenyekiti, na Faki Suleiman Khatibu maarufu Mbavu Nene yeye ni katibu wafanya biashara sokoni hapo. Wanasemaje?
Kwanza wasivunjike moyo. Tupo kwenye mapambano ya kutafuta, sawa, na tumetoa huu mfumo wa usajili wa wanachama. Maanake ili umtambue mtu lazima awemo kwenye mfumo wa usajili, na sisi tunakwenda kuwatetea hawa, lakini pia tunawaomba wawemo kwenye mfumo wa usajili ili tuweze kuidentify mmoja baada ya mwingine, yupi alipata haki yake na yupi amekosa kupata haki. Kwa hiyo ninachowaambia ni kwamba wasivunjike moyo, jambo la kwanza. Na ile kauli ya waziri kwamba tutaingia sote ndani ya lile soko, pia ina mantiki ya kwamba huku nje hakuhitajiki mtu aina yoyote kuweza kufanya biashara wakati watu wametakiwa waingie ndani.
Ambia hivi wafanyabiashara wote, wanawake, wanaume, hasa akina mama wanyonge kama mimi mwenyekiti wao, mimi ni mama, wawe na imani na jumuiya yao, wawe na imani na mimi mwenyekiti wao. Tupo imara kwa kuwasimamia wao, kila mmoja atapata haki yake, hakuna atakayekosa haki yake, ili mradi tu awe ni mfanyabiashara wa soko la Jumbi.
Pamoja na changamoto hizo, lakini inasema usipomshukuru hata binadamu mwenzio, basi Mwenyezi Mungu unaweza pia usimshukuru. Ni nani na ni ipi kauli ya wafanya biashara hao?
Huu ujumbe, sisi ni wafanya biashara na tuliojiamini. Mheshimiwa Rais alisema tukate kitambulisho cha ujasiriamali, kwamba sisi tunafanya biashara na baba jembe. Tunasema huyu ni jembe la Wazanzibari. Ametuonea huruma kutuambia tukate kitambulisho cha ujasiriamali ili yeye anasimama na sisi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua ambayo kwa kamwezesha rais wetu pamoja na watendaji wake kutengenezea masoko. Tunamuombea afya njema, Mungu ampe umri mrefu, aendelee kutusaidia na tushirikiane kuyatunza yale ambayo kwa katufanyia, kwa sababu unapokuwa umefanywa kitu kizuri lakini umeshindwa kukitunza, kitakuwa hakina uimara na hakitoishi. Lakini
Tamati ya habari hii ikaishia kwa afisa habari wa JUASOJU Khamisi Ali Hamadi kwa kuwataka wafanya biashara watulie na ni vyema kupata taarifa katika vyanzo rasmi.
Taarifa za soko hili la Jumbi, kwa taarifa kwa chochote ambacho kitakuwa kinatokezea, kwa kutoa taarifa nakuwa ni mimi, kwamba mtu asisikilize maneno ya mtu popote ambayo labda maneno yametoka nje. Maana kuna watu sasa hivi wanazua uvumi, wanasema kwamba soko, nafasi soko lishajaa, nafasi zote zishagaiwa. Kwa hiyo sisi huwa tunatuliza wafanya biashara kwamba hilo ni uongo. Kugaiwa kwa nafasi ili soko liwe limefunguliwa, lakini soko halijafunguliwa, nafasi hiyo inagaiwa vipi? Au wewe umeshaliona kwamba hilo soko kuna watu wanafanya biashara kwenye soko hilo ambalo limegaiwa nafasi? Kwa hiyo tunawaambia msiwe na wasiwasi, taasisi yenu ipo, jumuiya yenu, na inafuatilia na inaitwa vikao mbalimbali, ambapo tutafikia siku ya kwenda kuhamia soko jipya. Hata juzi tu tulienda kwa waziri, akatuambia atatupa wiki 2 zaidi kwanza, kwamba tutamfumo wa kwenda kuhamia soko jipya tatupeni wiki 2 jamani, kwamba tarehe fulani tutakwenda kuhamia soko jipya. Ila alichosisitiza pale waziri alituambia kwamba tunaomba muambie wafanya biashara wenu ambapo tutakuwa tunahama soko hilo la muda, kwamba hatutotaka mtu yoyote ambaye kubakia kwenye soko hilo la muda ambapo tutafungua soko jipya.
JUASOJU ni umoja halali wafanya biashara wa soko la Jumbi ambao nao wako katika reli ya kuhama katika mabanda ya soko la muda kwenda katika soko jipya la kisasa lililopo Jumbi, wilaya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi Unguja. Kutoka Jumbi, mimi ni Bakari Mshauri. Piga picha wangu ni Abdillahi Saidi Manga.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.